Hali imeonekana shwari katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko baada ya mvua nzito pwani ya Kenya. Watu wengi wamehama kutoka nyumba zilizokuwa zimeingia maji na wale waliosalia wanaendelea kusafisha na kukausha bidhaa zilizoloa maji. Sehemu zilizokuwa zimefurika na kuzuia usafiri sasa zinapitika kwa urahisi na mashimo ya maji taka yamezibuliwa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku ya Ijumaa katika kijiji cha Mwandoni, lakini leo hali ni hii. Mfano mwingine ni barabara hii ambayo ilikuwa ngumu kuvuka, lakini sasa hivi biashara zinaendelea.
Kijiji cha Mwandoni Mombasa ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko siku ya Ijumaa, ambapo kiwango cha maji kilikuwa kimefika dirishani. Salmin Said ni miongoni mwa walioathiriwa, anaeleza hali ilivyo sasa.
Kwa sasa hivi tunashukuru kidogo maji yametoka, lakini hali ya vitu ndio vimeharibika sana. Kama mnavyoona kuna mattress, kuna vitu vingi, yani vingi vingi. Na jana juzi walikuja watu wa county wakatuvutia maji, na jana wakaja watu wa Red Cross wakatuandikia majina, wakasema kuna chakula lakini hatujakiona mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tunahitaji msaada mwingi. Msaada ndio muhimu kwetu hapa.
Sai kidogo maji yamepotea, yameisha, yani yamepungua, lakini hali ndio hivyo mnavyoona. Magodoro hatuna sasa, hatuna manguo. Kama mimi huyu mwanangu nafanya kumwombea nguo kwa jirani, nguo zote ziliingia maji.
Idara za dharura na ile ya Msalaba Mwekundu zimeshirikiana kuwafikia wahanga wa mafuriko. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ameongoza shughuli ya kutoa misaada kwa wahanga na mafuriko hayo. Maelfu ya familia zimepata misaada ya vyakula, vyandarua, blanketi na dawa za kuzuia magonjwa yanayotokana na maji chafu.
Hali imekuwa mbaya licha ya sisi kujiandaa. Hata hivyo, kama hatungejiandaa hali ingekuwa mbaya zaidi. Kama uonavyo hapa, tunashughulikia swala la mahitaji ya kibinadamu. Jambo la muhimu zaidi ni kwamba tuko pamoja katika hili.
Takwimu kutoka idara ya majanga nchini Kenya imedokeza kuwa takriban watu 60 wamekufa kutokana na mafuriko hayo, 22 kati yao wakifa pwani ya Kenya kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu. VOA imetembelea mitaa ya mabanda Mombasa ambako maisha yanaendelea kama kawaida licha ya maeneo kadhaa kutatizwa na mvua nzito.
Hakuna hatari, sisi tumetengeneza drainage. Na hakuna maji inaingia kwetu. Sasa kama kuna maji inaingia kwetu, tunaweza tafuta mimi sisi kama kuna shida yoyote.
Ni siku ya tatu sasa mvua haijanyesha, japo kuna wasiwasi baada ya tahadhari kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa kuonya kuja kwa mvua zaidi. Wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda wamesalia huko licha ya kuwa na hatari inayowakodolea macho. Salma Mohamed, VOA Mombasa.